Sema amen iliyo hai. Nataka mtu mmoja anayetumia pumzi ya Mungu kwa halali kabisa aseme amen. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Basi kwa faida ya wengi na wageni ambao hawakuwepo jana, nijitambulishe tena. Jina langu ninaitwa Paschal Ibrahim Daniel, ni mchungaji wa kanisa moja la TAG linalopatikana pale Robanda, lakini pia ni mhubiri wa Injili. Yesu atukuzwe. Jioni ya leo nimekuletea ujumbe unaosema Yesu ndiye. Sema amen. Unasema Yesu ndiye. Sema amen. Kama tuko pamoja, naomba unipungie mkono namna hii, na Mungu akubariki. Tutasoma katika kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 11 kuanzia ule mstari wa kwanza. Inasema, ikawa Yesu alipokwisha kuwaagiza wanafunzi wake 12, alitoka huko kwenda kufundisha na kuhubiri katika miji yao. Naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Yesu akajibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana nayo yasikia na kuyaona, vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Naye heri awaye yote asiyechukizwa nami. Nao walipokwenda zao, Yesu alianza kuambia makutano habari za Yohana, mlitoka kwenda nyikani kutazama nini? Unyasi ukitikiswa na upepo? Lakini mlitoka kwenda kuona nini? Mtu aliyevikwa mavazi mororo? Tazama, watu wavaao mavazi mororo wamo katika nyumba za wafalme. Lakini kwa nini mlitoka? Ni kuona nabii? Naam, nawaambia, na aliye mkuu zaidi ya nabii. Huyo ndiye aliandikiwa haya, tazama, mimi namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayetengeneza njia yako mbele yako. Amen. Yesu asifiwe tena jioni ya leo. Nimesema ninakuletea ujumbe unaosema Yesu ndiye. Ujumbe unasema Yesu ndiye. Maneno haya tuliyoyasoma jioni ya leo kutoka katika hiki kitabu cha Mathayo ile sura ya 11 kuanzia ule mstari wa kwanza, ni maneno ambayo Mathayo aliandika akieleza juu ya habari zilizowahi kutokea kwenye maisha ya mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Yohana Mbatizaji. Siku moja alienda akahubiri Injili. Baada ya kuhubiri Injili akamkwaza mfalme, maana alihubiri Injili sawa sawa na inavyotaka. Maana yule mfalme aliyekuwepo katika nyakati zile alikuwa amemnyang'anya mdogo wake mke. Sasa Yohana akahubiri akasema, sio sawa kuchukua mke wa ndugu yako na kumfanya kuwa mke wako. Mfalme akachukia, akasema akamatwe awekwe gerezani. Yohana kwa sababu ya Injili akakamatwa, akawekwa gerezani. Katika ile eneo ambalo gereza lilikuwepo, ilikuwa ni eneo lililokuwa linaitwa Machaerus, ni kando ya ziwa la Magadi ambalo linajulikana kama Bahari Mfu. Sasa katika wakati ambao Yohana amekaa gerezani, anateseka, anapata shida, Siku moja wanafunzi wake wakampelekea habari za matendo makuu ya Yesu. Sema amen. Walipompelekea habari za yale ambayo Yesu anayafanya, na yeye akapeleka swali kwa Yesu, akasema, nendeni mkamuulize huyu Yesu, hivi ndio yule ambaye tulikuwa tunamsubiria au tuendelee kumtazamia mwingine? Kwa sababu ya mateso, kwa sababu ya ugumu aliyokuwa anaupitia katika masaa yale, akauliza swali ambalo Yohana hakupaswa kuuliza, maana yeye ndiye mtambulishaji wa kwanza aliyemtambulisha Yesu. Akasema, tazameni mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu. Lakini kwenye mateso anauliza, hivi huyu ndiye au ni mwingine? Niko hapa kukwambia ya kwamba huyu Yesu tunayemhubiri jioni ya leo, yeye ndiye, yeye ndiye, Yesu ndiye. Haleluya! Yesu ndiye, Yesu ndiye. Wale wanafunzi walipofika kwa Yesu, ukisoma kwenye kitabu cha Luka unaona Yesu hakuwapa jibu la moja kwa moja ya kwamba mimi ndiye. Alichokifanya baada ya wao kuuliza, akaanza kuwaponya wagonjwa, akaanza kuwakirimia vipofu kuona, akaanza kufufua wafu, akaanza kuinua viwete, akaanza kuponya vilema. Halafu akawaambia, nendeni sasa mkawaambie Yohana yale mliyoyaona na yale mliyoyasikia. Vipofu wanaona, viwete wanatembea, viziwi wanasikia. Heri mtu yule asiye na mashaka nami, heri mtu yule asiye na mashaka nami. Niko hapa jioni ya leo kukwambia Yesu ndiye, Yesu ndiye mponyaji, Yesu ndiye Mwokozi, Yesu ndiye atakasaye dhambi, Yesu ndiye anayerehemu, Yesu ni Mwokozi. Haleluya, haleluya, haleluya! Yesu ndiye, usiwe na wasiwasi naye. Tutamuona leo, tutamuona sasa. Ataponya magonjwa, ataokoa ambao hawajaokoka, atainua waliokuwa wamechoka, maana yeye ndiye. Haleluya, haleluya! Yesu ndiye. Aliwaambia wanafunzi wa Yohana, kile mtakachokwenda kukihubiri ni kile mlichokiona, kile mtakachoenda kukihubiri ni kile mlichokisikia, maana nimefanya mmeona. Nyinyi sasa mnasemaje kuhusu mimi? Wao waliondoka na jibu moja, hatuna mashaka na Yesu, hatuna mashaka na wewe, maana tumeuona mkono wako, tumeona uwezo wako. Wewe ndiye, wewe ndiye mtu wa mahali hapa. Jioni ya leo niko kukwambia ya kwamba huyu Yesu ndiye. Haleluya, haleluya. Biblia inasema baada ya wanafunzi wa Yohana kuondoka, Yesu akaanza kueleza habari za Yohana Mbatizaji. Anawauliza, wakati Yohana alipokuwa anahubiri kule nyikani, mlienda kutazama nini? Mlienda kufata nini? Kwa nini anauliza? Hawa watu wamehubiriwa na Yohana, hawajaweza kubadilika. Wameusikia Injili, hawajaweza kuwabadilisha. Lakini siku ile Yesu anawaambia ya kwamba, au mlienda kutazama manyasi yanayopeperushwa na upepo, lakini najua wewe uliyehudhuria kwenye viwanja hivi hujaja kutazama yanayoendelea hapa. Umekuja kukutana na Yesu, umekuja kukutana na Yesu, umekuja kukutana na mwanaume mwenye uwezo wa kuokoa, mwenye uwezo wa kurehemu, yeye anayebadilisha maisha ya watu, maana yeye ndiye Yesu, ndiye Yesu, ndiye Yesu, ndiye. Haleluya! Yesu ndiye, Yesu ndiye. Hautatoka na matatizo leo.
Maana Yesu ndiye, hautatoka na dhambi leo. Yesu ni Mwokozi, hautatoka na mateso leo. Yeye ni mponyaji, yeye ni nuru ya ulimwengu, yeye ndiye njia, yeye ndiye kweli, yeye ndiye uzima. Ndiyo maana jioni ya leo ujumbe unasema Yesu ndiye. Haleluya, haleluya! Yesu ni Bwana. Usikubali kubaki kwenye mateso. Yeye ni Mwokozi. Usikubali kudumu kwenye dhambi. Yeye anasamehe dhambi. Ndiyo maana jioni ya leo ninakwambia huyu Yesu ndiye. Nataka niombe na wewe, simama. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Tunataka tuone utukufu wa Bwana. Tumesema leo tunamuona. Leo tunamuona. Piga hatua sasa, sogea madhabahuni kwa Bwana. Yeye ambaye alisema nendeni mkayahubiri yale mliyoyaona, nendeni mkayasimulie yale mliyoyasikia. Sisi tumemwona amefanya. Ndio maana tuko mahali hapa kwa ujasiri kukwambia ya kwamba yeye ndiye. Usiwe na mashaka naye. Watu wote tusogee sasa mahali hapa. Naomba watu wote tusogee hapa. Watu wote tukusanyike pamoja. Tunataka tumuone Yesu, yeye ambaye ndiye, yeye ambaye ni Mwokozi, yeye anayebadilisha maisha ya watu, yeye anayetengeneza historia. Yeye ndiye yuko mahali hapa. Ninakusubiri wewe ambaye bado umekaa, nakusubiri wewe ambaye uko mbali. Sogea tuombe pamoja na wewe. Inuka sogea, inuka sogea. Nakusubiri wewe ambaye umekaa kwenye msingi. Yesu bado anakupenda. Mungu aliye hai anakuwazia mema. Piga hatua sogea, piga hatua sogea. Mungu anakupenda. Mungu anakuwazia mema. Ndiyo maana jioni ya leo amekupa nafasi. Sogea kabisa, maana Mungu wetu ni wa upendo. Yesu tunayemhubiri yeye ndiye anayeweza kutengeneza kitu kipya kwenye maisha yako. Piga hatua kwa imani kabisa, asibaki mtu nyuma. Tunataka tumuone Yesu, tunataka tumuone yeye ambaye ndiye akitenda kwenye maisha yetu. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Rudi kwa Mungu wako leo tena. Yeye ni mwenye neema, yeye ni mwingi wa huruma, yeye anatupenda. Amen. Sogea, usibaki kwenye miti, sogea. Sogea, sogea, tukae pamoja. Naomba usibaki kwenye mti, sogea, piga hatua. Sogea. Naongea na wewe pendwa mtumishi wa Bwana, sogea. Mungu anakupenda, sogea.
Amen.
Yesu anakupenda, sogea.
Amen. Sogea, sogea.
Bado nakusubiria wewe kwa sababu Mungu ana mpango na wewe. Mungu ana mpango na wewe. Sogea.
Mungu akubariki unaposogea, sogea.
Ubarikiwe kwa hatua nzuri uliyoamua kuipiga tena jioni ya leo. Hawezi kuondoka kama ulivyokuja. Maana wanafunzi wa Yohana walipokwenda kupeleka habari hawakutoka na kile walichokuja nacho, waliondoka na ushuhuda. Utatoka ukimshuhudia Yesu ametenda kwenye maisha yako. Ninajua unanisikia vizuri sasa. Inamisha kichwa chako. Tunataka tumsihi Mungu aweze kudhihirika kwenye maisha yetu. Yeye anayetupenda, anayetuwazia mema. Inamisha kichwa. Ukiwa umeinamisha kichwa, nina swali la muhimu mbele ya maisha yako. Umesikia Yesu ni Mwokozi, anaokoa, anabadilisha. Wewe unayesema nimelisikia neno la Mungu jioni ya leo na nimemwelewa Yesu, nyanyua mkono wako kwa Bwana. Umesikia neno la Mungu na umemwelewa Yesu, nyanyua mkono wako kwa Bwana. Yes. Alafu nasema niko tayari sasa kumweka kwenye maisha yangu. Piga hatua, sogea madhabahuni.
Sogea madhabahuni.
Unataka kumpokea Yesu, utakuokoka, mpokea Yesu maisha yako.
Wewe ambaye Yesu anataka awe juu ya maisha yako, akuokoe.
Nyosha mkono wako mahali ulipo.
Yes.
Unataka kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi maisha yako.
Yes.
Nyosha mkono wako juu mahali ulipo.
Yes. Asante.
Amen.
Amen. Basi naomba tuwe nyuma ya watu hawa, wale wahudumu wa mkutano, tuombe nao ili Bwana ayaguse maisha yao. Leo nitaomba na wagonjwa na Mungu anaponya, atawafungua. Hawa waliosogea hapa mbele, utanifuatisha maneno haya ya kuokoka,
Macho yako,
alafu tutakuombea. Sema, e Bwana Yesu, jioni ya leo tena umenipa nafasi ya upendeleo kufika mahali hapa. Nimesikia habari zako, nimekubali sasa. Ingia ndani ya maisha yangu leo, uniongoze, unitawale, uzifute dhambi zangu zote katika damu yako, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, katika jina lako Yesu, amen. Tuombe na watu. Baba, katika jina la Yesu, wewe Mungu uishie milele, mfalme wa wafalme, mwamba wa miamba, Mungu mwenye mamlaka yote, enzi na ufalme ni vyako.
katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtoto wako huyu uliyemwita, aliyekuwa amepotea na sasa umemrejesha kwenye ufalme wako.
Yesu, ninakuita sasa, Mwokozi unayeokoa na unaibadilisha maisha ya watoto wako,
Tunaomba rehema na toba juu ya maisha yake. Yesu, mrehemu katika jina la Yesu. Kuanzia leo ukabadilishe maisha yake.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunabomoa sasa kila viambaza vya nguvu za giza, roho za kipepo, roho Bwana zilizotesha roho ya utendaji dhambi ndani ya watoto wako.
Kuanzia leo ukabadilishe maisha yake. Kuanzia leo ukabadilishe maisha yake. Kuanzia leo ukabadilishe maisha yake. Na kila roho ya giza mwachie. Kila roho ya giza toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Usimtese tena. Ondoka, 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 ondoka.
Haya, ng'oka, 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 toka, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, nenda shetani, nenda sasa, achia, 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 achia sasa katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Ondoka, ondoka. Mwachie, mwachie, mwachie. Usimtese tena. Usimtese tena. Agondoke, agondoke. Ninakuamuru kwa jina la Yesu, usimtese. Toka kwa jina la Yesu. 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 Mwachie. Haya. Toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Uweza wa Bwana uwe juu yako katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu aliye hai. Toka. Kila roho ya mapepo majini yote kwa jina la Yesu mwachie.
Damu ya Yesu ikutakase sasa. Yes,
Usimtese tena.
asante
Yesu amemuokoa. Yuko huru kuanzia leo.
katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yes,
Yuko huru. Yuko huru. Yuko huru. Yuko huru. Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
yes.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yuko huru.
Wakati tunaendelea kuombea wale ambao ni wagonjwa sasa, wale ambao ni wagonjwa sasa, wale ambao ni wagonjwa sasa, tunawakaribisha, sogea mbele.
Usimtese tena. Toka na uondoke. We chini uliyemkamata fahamu zake. Out.
Unahitaji kuombewa, unahitaji uponyaji, unahitaji Mungu akutendee.
Out kwa jina la Yesu.
Sogea madhabahuni, panga mstari mahali hapo.
Haya, haya, haya.
Unaumwa, unahitaji kuombewa.
Haya, ondoka. Ondoka.
Tunataka tuombe na wale ambao ni wagonjwa, wale ambao wanajisikia udhaifu, wana mahitaji mbalimbali, wanahitaji Mungu atende kwenye maisha yao.
Usimtese tena. Toka kwa jina la Yesu. Mwachie. Mwachie. Usimtese tena.
Simama.
Huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Unajisikia vibaya, unaumwa, una mtoto nyumbani, unataka umwakilishe, simama badala yake.
Huru kwa jina la Yesu. Vifungo vya giza tunavikata kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Mungu atamponya. Yesu hana ubaya, njoo kwa niaba yako.
Vifungo vyote vya upofu, roho ya mauti, toka kwa jina la Yesu.
Yesu anafanya. Tunakaribisha sasa, tumemuona Yesu ni mponyaji.
Toka kwa jina la Yesu.
Yes.
Toka kwa jina la Yesu.
Fumba macho,
Mwachie, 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 mwachie.
shika unapoumwa, shika unapoumwa, shika unapoumwa.
Usimtese tena. Yesu ndiye mtawala kwenye nyumba hii.
Yesu
Yesu ndiye mwokozi wake.
takatifu, Yesu wa uzima,
Usimtese kwa jina la Yesu. Haya, uondoke.
Mungu nayeponya, uliye juu sana, usiyeshindwa, wewe ni mwema na mwaminifu.
Uondoke. Haya, haya, haya. Ondoka, usimtese tena. Na kuanzia sasa awe huru. Kuanzia sasa awe huru.
Ninaachilia neema ya uzima sasa ndani ya mtoto wako
Awe huru, awe huru.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Awe huru kwa jina la Yesu.
Naachilia afya sasa juu yake. Toka magonjwa yote, toka kila kifungo, toka kila mateso, toka kwa jina la Yesu Kristo.
Toka.
Pokea afya katika jina la Yesu, uwe mzima.
Toka kwa jina la Yesu.
Asante Mungu uliye hai, Baba wa milele, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, tunalitukuza jina lako kwa ajili ya mtoto wako huyu Bwana, unayemjua vyema.
Na sasa ni mzima. Ponya fahamu, ponya akili yake, ponya maisha yake yote, tumbo lake litakasike,
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunayamuru hayo mateso sasa, tunayamuru hayo mateso yaachie, mateso yaachie, mateso yaachie, mateso yaachie.
litakasike, litakasike kwa jina la Yesu.
Toka kila ugonjwa, toka kila ugonjwa, toka kwenye mamlaka, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, funguka na uwe mzima.
Tumbo lake uliyekamata tumbo achia, na kuanzia sasa
Asante Bwana kwa ajili ya uzima ndani ya mtoto wako, katika jina la Yesu.
mwachie, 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 awe huru kuanzia sasa, awe huru, huru kwa jina la Yesu.
Wewe ni mwema. Asante Roho Mtakatifu, katika Yesu.
Toka chini mauti,
Tunaendelea kukukaribisha. Unahitaji maombi au una ndugu yako anaumwa yuko nyumbani, unasimama badala yake.
uondoke, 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 toka,
Mungu anaponya, hasiye na umbali, Yesu wetu anaweza. Tunakukaribisha sasa, karibu.
ondoka haraka, moto uko juu yako, moto uko juu yako. Haya, haya, roho uliyebana kifua, uliyebana kifua, roho ya nyoka, roho ya nyoka, uliyekamata kifua, uliyekamata koo lake, achia koo, toka, achia koo lake.
Tunaendelea kukukaribisha, karibu. Unahitaji kuombewa, unahitaji neema ya Mungu. Fumba macho, fumba macho. Asante Bwana Yesu, ninakushukuru Mungu uliye mwema na mwaminifu. Jina lako unaitwa mwaminifu wa kweli, wa haki, unayefanya Mungu usiyeshindwa. Baba, katika jina la Yesu ninamleta mtoto wako mikononi mwako. Tazama teso la moyo wake, tazama Bwana kila ambacho anakisogeza mbele zako sasa. Ninaamuru katika jina la Yesu Kristo, hiyo nguvu iliyo kinyume na utukufu wako inayonyemelea maisha yake Bwana, inayonyemelea maisha yake Mungu uliye hai, ianze kuondoka juu yake, ianze kuondoka juu yake, ianze kuondoka juu yake. Tunaiachilia nguvu ya Bwana majeshi, Yesu wa Nazareti aliye hai. Anza kuachia shetani, anza kuachia kila vifungo vya kila namna, toka katika jina la Yesu. Machungu, maumivu ya moyo tunayang'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Lazima uondoke, lazima uondoke kwa jina la Yesu. Lazima uondoke, toka.
Uchungu wa moyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Lazima uondoke kwa jina la Yesu.
Anza kuondoka, anza kuachia katika jina la Yesu Kristo.
Toka kwa jina la Yesu. Toka
Haya, achia, toka ndani yake, toka, achia moyo wake, toka kifungo cha kila namna kinachokamata maisha yake.
kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.
Tunamfungua sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu. Mwachie, mwachie, mwachie.
Hilo pepo linalonyemelea familia yake, toka sasa, toka sasa, toka sasa katika jina la Yesu.
Mwachie kwa jina la Yesu. Mwachie kwa jina la Yesu. Mwachie kwa jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu.
Funguka na uwe mzima. Bwana atende kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
Usimtese kwa jina la Yesu. Haya, ondoka. Ondoka, hapa sio makao yako, ondoka. Hapa sio makao yako, ondoka. Yesu ni moto lao, moto wa Bwana uko juu yako. Toa vitu vyako vyote, tumbo hilo litakasike, takasike. Weka mahali hapo. Vyote ulivyolishwa vitoe vyote, vyote ulivyolishwa vitoe kwa jina la Yesu Kristo. Tumbo hili takasike kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu itakase tumbo hili. Damu ya Yesu itakase tumbo hili, damu ya Yesu itakase tumbo hili. Takasika na kifua chako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Takasika kwa jina la Yesu. Haya, hawe huru. Yesu akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli. Baba, katika jina la Yesu tunamwombea mama huyu awe huru kuanzia sasa katika jina la mwanao Yesu Kristo. Tuna